Good morning, good afternoon, and good evening, depending on whatever time you're watching this. Karibu, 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 karibu sana to the children. My name is Tamara Patience, and as usual, I am joined in studio by the man them himself, Mkurugenzi Mheshimiwa.
The man, the man, the man them himself.
The man them. Yes.
Hii Kijamaika au?
Hapana. I think so.
The man them himself, Muna Shwa is in the building, ladies and gentlemen. Mimi niko hapa kuhakikisha naungana na Tamara tukijadili, tukidiscuss kile ambacho yeye amependa tukidiscuss kwenu au sisi tumependa kukileta kwenu, si ndio? Eh? Karibuni sana, mimi naitwa Muna Shwai, Shwai_TZ, Muna.Shwai TikTok. Ukinifuata huko basi utanipata, na ukinipata basi utanitaka, na ukinitaka utanilipia.
Allah. Allah.
Gharama yangu ni kali.
Vile inafaa.
Vile inafaa, gharama yangu ni kali by the way. Yeah.
Most definitely.
Sure.
And as usual, my social media handles are at Tamara Patience, Tamara the H, on all social media platforms. Facebook, Instagram, Twitter, Quora,
Thread.
TikTok, kwa Threads, kila mahali, yani everywhere. Just Tamara Patience. Evil. And also, most definitely be sure to check out more content from our channels, that is Kenya News Alerts TV, Pale YouTube, as well as our brothers, that is Channel 7 News East Africa, on Facebook, as well as on YouTube.
YouTube.
Naam, sindio? Yes. So how are you feeling today? How are you feeling this morning, this afternoon, or this evening? I hope that you're feeling fantastic. Kwanza, watu wenye tulikuwa tunasubiria El Nino tumeona
Kuna dalili.
the heavens. Eh? Hata mimi nimeanza kuwakilisha na homa huku nje. But anyway, what we've seen is that tunaanza kujipanga pole pole, especially since, for example, like in Kenya, we're expecting heavy rains. So right now it's boot season, it's hoodie season, it's nudie season, it's trench coat season, it's jeans season.
Sure.
Yani ile ni season ya baridi, eh? Especially if you're single, yani uko kimoja, kama uko single, kama mpenzi wako the other amevuka boda, Wajipanga kibinafsi na duvet, mnapendana, si ndio? But anyway, it's a good time. It's a beautiful time. It's a beautiful time of the year. And of course, we are really grateful. Now, huku nje, let me tell you what happens. Every single day you meet new people, you interact with new people. Kuna wale watu umewajua kama marafiki since, I don't know, since you were born.
Okay. Yep.
Unajua kuna wale ulizaliwa nao, you've grown up with them. There are those you've met through school, there are those you've met through different interactions. Kuna wale umemeet nao mkiwa, I don't know, when you go out for clubbing or stuff like that. There are those you've met kwa kazi, there's those you've met kwa biashara, marafiki. And there are those when you've decided to like build one solid relationship, wajua. Na in the process kuna wale wenye pia umeretain na kuna wale wenye umewambia bye bye, kila mtu aende zake, kila mtu, everyone go their own way.
Yeah, sure.
So today we're going to see the type of people or the type of friends that most definitely Wakadinali wanakuambia avoid those people. Just yani avoid them at all costs. Why? Because they'll either damage you or your reputation, or they're just not good for you, you know.
Sure.
And I'll start off the list with the number one kind of friends that you should definitely avoid. The dramatic type of friends.
Dramatic.
Dramatic. Unajua kuna wale madrama queen na madrama kings huku nje.
Yeah, sure.
You know.
Sure.
And these are friends who, for, okay, let me give an example. Tumeenda somewhere, we've gone probably to a hotel or something like that. Food is late, it's normal, eh? Huyu ndo wa kwanza. Wow, you know, we are paying for these services. No, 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 we need food. I got what? Yani, everyone now, attention imekuja tu kwenu. And I was just like, bro, food is coming, relax.
Yeah.
Aya, upate for example, labda mmeenda club, eh? Nakumbuka uliambia kuna rafiki yako mmoja akikanyagwa tu hivi kidogo, eh?
Anarusha ngumi.
Hivyo hivyo.
Anakuwa Hassan Mwakinyo.
Yeah, ama unapata yule mtu wa kwanza kusema, oh, sijui nini, oh, na Buddha, Buddha, Buddha.
Hassan Mwakinyo unamjua by the way?
No, he's a boxer.
Unamjua? Hassan Mwakinyo ni boxer mkubwa sana Tanzania. Na anapiga ngumi kweli kweli.
Then I know him.
You know him, eh?
Yeah, I know him.
Yeah. Hassan Mwakinyo.
Yeah, so unapata udi, yani unakuwa a drama king ama a drama queen. Like ni wale watu, alafu unajua most people who are dramatic, they love attention on them.
Sure, sure.
You know. So all the time, wewe si niko sure kuna beshte mwenye huwezi beba mahali.
Wapo, sio tu best lakini pia tunakutana na watu wa tabia hizi.
Tunajifunza mengi. Kwa mfano juzi kati nilienda kwenye mgahawa fulani huko chini kule, na nadhani tulipita leo chini pale.
Naam.
Kwa ile dada fulani hivi, dada
Oh yes. Mpaka nimekunja sura, yes.
dada naye ana nini?
Huh?
Drama. Naye ana drama eh?
Huyo kwanza, anyway, wacha nisiongee vibaya.
Sasa ukiingia mule ndani mule unakutana na wahudumu wengine wako safi sana.
Naam.
Wako vizuri. Kuna mama fulani pale wa heshima, kuna dada mmoja anaitwa Frida, naye wa heshima sana. Nacheka producer. Wale wako na heshima nzuri. Sasa juzi kati nilikuwa nimeingia pale nikakutana na Wasomali. Jamaa fulani hivi wana asili ya Somalia. Fika pale wakaagiza chakula, wakaagiza stew na ugali. Sasa walivyoletewa, kumbe kuna mmoja aliagiza dengu. Akaambiwa, wakaletwa hapa, wakaletewa stew tatu na ugali tatu. Sasa ndio aliagiza dengu akasema, kwani mimi simkuagiza dengu? Yule dada akasema, itakuwa labda sikusikia vizuri, mimi nilikuwa nimesikia stew na ugali. Sasa masikio unaweka wapi?
Ah.
Wewe masikio yako unaweka wapi kwenye biashara? Wewe unakuaje sasa? Nikajisikia vibaya mimi yani, ambaye nimekaa pembeni. Ah, sasa hii ni nini? Assume kwenye kitu kama kile, that is your sister. Yani assume that yule ni dada yako. Eh? Wewe unajisikiaje au ni mpenzi wako? Wewe unajisikiaje? Kuna namna fulani wewe unajisikia au ni mzazi labda.
Vibaya sana. Yeah.
Kwa hiyo kuna hizi biashara hizi na mimi nasema vitu vinaenda vinarudi. Ushaelewa? Yaani vitu vinazunguka. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wewe unaweza ukajitreat ukaona ndio umemaliza kwenye dunia. Lakini ikaja ikamtokea dada yako, kumtokea mama yako, hivyo hivyo. Kwa hiyo everything goes around comes around.
Comes around, yeah.
Kwa hiyo vitu vinaongea kama hizo, kauli kama hizo. By the way, drama zipo hapa, nitoe tu mfano. Na drama kama hii Tamara zinakuwa hadi kwenye mahusiano, which is sawa, twende huko kwa sababu tupo kwenye engo ya urafiki. Guys, let's avoid this drama. Kwa sababu end of the day kuna wakati unaweza kujikuta mtu uko na namna ya kutaka kumsaidia mtu, lakini ushajua huyu drama zake hizi ziko hivi.
Naam. Yeah.
Kuna rafiki yetu mmoja Tamara haishiwi matatizo. Akikupigia simu, tushamweka kwenye hiyo list. Akikupigia simu anakulalamikia tu shida.
That is so wrong. Uh-huh.
Eh? Sasa zile sometimes ni drama zake za kijinga ambazo amezitengeneza yeye. Juzi tulikuwa tunamsema, na ni rafiki yetu ambaye sisi tunamsemaga public. Anaitwa Abbas Musa. Yaani ni rafiki yetu ambaye Abbas Musa. Mimi na rafiki yangu Fateh tunashirikiana sana kwenye kumrekebisha jamaa biashara tabia zake. Yule bwana akikutumia message, kaka kaka, ukimjibu kaka, anakwambia niende 10,000. Ah, sema huyu atakuwa na shida kweli?
Uh-huh.
Sasa mara ya kwanza tulikuwa tujajua kama ana shida hizi kweli au vipi. Kwa hiyo ukuta kaka kaka, ukiambia kaka tumia 5,000, unamtumia. Sasa hizi anaanzia mbali. Kaka nipigie. Unampigia vipi kaka? Ah kaka, unajua juzi bwana tulienda kwenye nini fulani, anatoka mbali yani kwenye function fulani. Mwishoni kabisa kwenye mwisho wa mazungumzo pale utasikia ndo anaiweka ile. Kaka nilikuwa na shida ya 7,000. Sasa jamaa kila siku unataka hela. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kumbe zile ni drama zake. Sasa zile drama wakati mwingine atakuwa na shida kweli, afu watu wanamchukulia poa.
Yes.
Ndio nilichotaka nikiweke hapa tu mfano, na ni mfano mzuri kwa rafiki yetu ya Abbas Musa.
Uh-huh.
Kwa sababu namtaja anisumbue, yani namtaja muda wote na popote namtaja. Ila wapo watu wa mtindo huu, watu wasikuzoee na tabia hiyo. Yaani watu wasikuzoee na tabia ya kununa.
Naam, true.
Ukamnunia mmeo, unamnunia kila mtu inakuaje? Hadi rafiki yako unamnunia.
Muna.
Kwa end of the day inakuwa mwisho wa siku watu watakujua huyu akinune.
Naam.
Hawatakiwi hata kutaniwa. Huyu ananuna. Kumbe wakati mwingine ndio uko hivyo, lakini jirekebishe, mapungufu yako yafiche yani.
Naam.
Kitu kama hicho.
Yes, and you just say that that's actually another red flag, kwa marafiki, because there are those people who only reach out to you when they need money.
Chini drama.
Hata saa zingine pigia tu mtu simu muulize unaendelea aje, like uko sawa, because I also have a squad of friends, mwenye mtu akikutext sasa babe, unajua tu the next thing ni nisaidie na do, unaona, yani and that's the only time, yani every single time umse anakutext ama ukiona tu sasa babe, unajua next ni do.
Sure. Yeah. Yeah.
To an extent that sasa mtu akisema sasa babe, unaiacha kwanza inakaa hapo wiki mbili blue tick, alafu ndio una respond.
Una reply. Yeah, sure.
And that is such a bad thing because you find sometimes you probably want to pass a different message, lakini wewe ushajulikana kama ule beshte wa hivyo hivyo, and then you find utapata si ati ameomba kwa mtu mmoja pia, unaona, unapata ameomba kwa watu kadhaa, that those kinds of, yani wao ni to a million people akuje kwa Muna, na watu kama hao ni wale mpaka wenye unaogopanga kuwa introduce kwa
Ni muomba fedha. Ipo hiyo. Hiyo ipo kabisa.
Kwa marafiki wengine.
Kwa marafiki, kwa sababu naweza kuja nimintroduce kwako kidogo kidogo, Muna unakuja kuniambia, kwani na ule rafiki yako, you know, yeah.
Amekuaje? Yeah. Unajichafulia CV wewe mwenyewe. Unajichafulia CV. Hapa
Mimi hata siwezi taka kuimagine ati nimekuja kuintroduce kwa beshte yangu alafu the next day anakuja kuniambia, Muna anakuja kuniambia ati, "Hey, beshte yako kila saa tu ameshinda kitext tu ni shida, niko na shida fulani, niko na shida fulani."
wapo watu walio.
Saa zingine hata usi text usalimiane, alafu ngoje siku 2 zipite, alafu ndio useme shida yako. Because unajua if you keep on like checking constantly on me and I keep on checking constantly on you, ukikuja na shida I won't have a problem assisting you. Lakini leo hatujaongea for sijui miezi ngapi, alafu out of the blues ati sasa ati nitumie, bro, please, please, please.
Please.
Anyway, another group of avoid those people, as Wakadinali says, huh?
Hiyo please ulivyosema.
Huh? Another group of people to avoid ni wale wambea, friends who gossip, friends who do what?
Yeah, sure. Usicheke na mimi kwa sababu ya uongo na umbea. Umeona vitu hivyo? Hatucheki na wewe kwa sababu ya uongo na umbea. Kwa sababu moja tu ya uongo na umbea. Acheni umbea.
Most definitely.
Alafu unakuta watoto wa kiume na umbea. Waje mbea.
They're human beings. But all I'm saying is, avoid those people. One major thing I know is that he who talks about others with you will talk about you with others.
Very right.
Yani
Anayesema watu wengine akiwa na wewe
anayesema kuhusu watu wengine na wewe atakusema kwa hao watu ukiwa haupo.
ukiwa haupo.
Yes.
Very right.
There are friends who every single, yani kuna ule friend mwenye, you know, there's always that person who yeye anajua udaku ya huyu ya huyu yani ukisema tu, by the way niliona Lisa, wacha nikwambie kwanza sijakwambia, you know like those hivyo, and then yeah, and then you find like the most gossip that they give is negative things about people, you know.
Yani wanahitaji straight red card, straight red card.
Any or whatever it is that they talk is always negative. Hao ni watu wenye kwanza number one wana bring a lot of negativity in your life. Let's start there.
Yeah.
Unaona?
Yeah, sure.
Like they bring a lot of toxicity in your life kwa sababu all the time hamwezi kuwa na like a productive, ni always umbea, umbea, oh ulisikia nani alifanya nini, nani alifanya nini, blah blah blah, hizo vitu zote.
Umbea.
Na ni mtu mwenyewe, unajua if someone is always gossiping about others with you, never ever trust that person with any information about you. Siwezi kuambia siri definitely.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Siwezi hata kuja ni kutrust na shida. For example, kuna shida inasumbua na unajua kunja wanasema because of mental health and all that, you need to at least try and talk to someone when you're going through stuff, eh? Mimi najua vizuri siwezi kuja kuambia Muna kwa sababu kila mtu atajua. And let me tell you something. This thing is even there in families and all that, eh? Kwa sababu maybe there's a specific person, you know, mwenye unajua if you want information to spread, eh? Unajua ambia huyu. Unaona? And you know sometimes just try your friends by the way, eh? Inakupatia mtihani, eh?
Na sio kama hawana taarifa zao za kupewa, wanazo. Watu kama hao kusambaza vizuri matukio ya watu wanatakiwa wape matangazo. Bwana, wiki ijayo rafiki nani anafunga ndoa, si jambo la kheri.
Yeah.
Atalitangaza tu. Akilitangaza ndo advantage yenyewe. Bwana
Lakini na depend kama sitaki watu wajue nafanya harusi.
Yani huyu ninachomaanisha mimi tumpe yale matangazo ya public yale.
Na
Yale ya kufanya ya kutamani kila mtu ajue yale. So unajua tunapataga kazi mpaka kwa watu wanatembea na vinini wanatangaza sijui nini, au tunapeleka redio.
yeah.
Sasa watu kama wanatoa vipikipiki posta au vimbelembele.
Vipi pikipiki posta? Are you a pikipiki posta?
Yani kipikipiki posta maana yake kazi yake yeye ni kupeleka barua posta ili iende barua, yani kupeleka barua kwa spidi kipikipiki posta. Sasa mtu kama huyo unamuita kipikipiki posta, mbea mbea. Yani kitu hakijakamilika bado tayari ushaka kwenye link. Sasa nini?
By the way, yeah, that
Ndio kwanza tupo kwenye maandalizi.
That's a very very bad behavior. Kwanza mi sijui, unajua kuna ule, I don't know. You guys have like those friends ndio nilikuwa nawaambia I'm giving you guys an assignment. Enda waambie beshte yako mmoja tu. Ule mwenye wewe unamshukushuku. You know, mwambie kwa hivi na hivi na hivi na hivi. And if you hear it with someone else, you know. Because kama mimi husema in my group of friends Muna, if I hear nikisikia umbea fulani ambao unanihusu, Ni rahisi sana mimi kujua ni nani kwa sababu najua niliambia nani.
Yeah, kwa sababu si nilimwambia mtu fulani, sahihi, uko sahihi.
I know who I told.
Uko sahihi sana.
Yeah, so it's easy for me to say, "Ah, huyu wewe ndio ulisema, Muna ndo alikuambia," kwa sababu hakuna mtu mwingine anajua, that way. But oh, these people who keep on gossiping, gossiping, they'll go and say bad stuff about you huku nje as well.
Yeah, sure.
And there are people who will always like root for your downfall as well, kwa sababu unapata kama kuna kitu mzuri nakufanyikia, ah, Muna, ah, hata na hiyo maringo, no wonder sijui nini nini, yani ni watu kama haezi ficha. So that friendship most likely is not going to last for long.
Yeah.
And you better get rid of this person early in advance, kwa sababu ataruin hata plans zako, surprises zako, maybe hata your future, whatever it is that you're planning, you cannot even trust them with any information.
Sahihi.
Na hakuna kitu mbaya kama kutotrust, kutokuwa na mtu mwenye utrust.
Yeah, sisi tunasema kuaminiwa ni heshima. Sasa kama unakuwa huaminiwi, maanake wewe huwezi kuwa na heshima moja kwa moja.
Naam.
Lakini pia kwenye hili ambalo tumetoka kuliongea hapa Tamara, wako watu ambao wanafanya hivi vitu kwa sifa. Ushaelewa eh? Kwa sifa, maanake umbea wakati mwingine watu wanaofanya kwa sifa. Yaani it's like mtu anajaribu kuangalia namna gani, mazingira gani akiwakilishe kitu au akifikishe kitu. Sasa umbea mwingine unakuwa kwani umbea haulizwi.
Naam.
Lakini umbea mwingine kwa lengo la watu wengine wamuone mtu fulani mbaya. Kwa baba naye unamwona Tamara yule? Yule hamna nguo inayomtosha yule. Sasa inakusaidia nini?
Ouch.
Yaani nguo zote zinambana yule. Zimembana wapi? Unaona kuna gauni lake kalivaa la pinki jana juzi. Limempotepeta vizuri na ameonekana fiti tu. Hakuna yule, yani yule. Sasa unajua yule maana yake ni nini attention yake yule? Attention yake ni nini? Yaani attention yake hatuteke sisi.
Allah.
Hakutekiwa na muda na wewe. Mwangalie vile ulivyo mweusi kifupi. Anakutekaje? Mfano.
Yeah, okay.
Huyu yuko na business zake, yeye anatoka na look yake. Unamwona yule Muna yule? Maviatu anavaa marefu marefu. Lengo aonekane mrefu, yule ni mfupi yule. Sasa unayemhadisia anamsaidia nini? Yaani topic zingine zinakuja from nowhere. Sasa watu hawa wanakuwa wabaya sana kwenye kazi hao.
Oh yeah.
Kwa sababu hao wanakuwa front front na mabosi. Kimbele mbele, kiherehere, umbea umbea. Bosi, angalia hapa bwana. Huyu bwana sio mtu mzuri huyu. Mwizi huyu. Ah, sasa mwizi tangu lini?
Unashangaa.
Kawa mwizi tangu lini? Lengo tu ni kumtengenezea mazingira mabaya kwa bosi, au lengo ni kumtengenezea namna ambavyo wewe mwenyewe unadhani kwamba uko sahihi. Lakini point yangu ni kwamba watu kama hao ni wa kuavoid. Ukishaona tu una rafiki mwenye tabia hizo, mapema sana muavoid, kwa sababu ukimweka karibu na wewe utasababishiwa tu matatizo na mtu kama huyo.
Naam.
Lazima usababishiwe matatizo.
Yeah, 100%, 100%. Now, there's also this category of people, and I'm going to give an example with girls, or ladies or women. So tumepanga mimi na beshte yangu, let me use my best friend for example, anaitwa Malo. So mimi na Malo tumepanga we're going out. Tunaenda out wapi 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 wapi. Let's say Quivers, for example. Mimi nimefika, si ndio? Malo anajua, for example, because Quivers kwa karibu na kwangu, so atakuja kwangu alafu ndio twende, si ndio?
Ndio kweli.
Aya, Malo amekuja, definitely tuseme kuna wacha tuseme tunakaa pamoja, for example hivyo. So mi nimeenda nimevaa, I've gone, I've dressed, you've decided this is what you're putting on, this is what I'm putting on, si ndio? Nimeenda nimevaa. So nimevaa, nimekuja, si mi nimevaa whatever it is that I'm comfortable with, because that's what I'm comfortable with.
Yeah, sure, sure.
And then nimekuja nimevaa, it's time for us to go. Malo comes out of nowhere, anakuja, "Ah, mbona unakaa fiti kunishinda? Mi siwezi enda out na msee mwenye like anakaa fiti kunishinda, wacha nika change na kuja." And anaenda na change, anakuja. So now she feels better, like ana feel ni kama sasa ameni overshadow, like ameni overdo, like now she's killing. So we go out. We go out, alafu tumefika, we are having fun, nini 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 nini, we are dancing and all that, and we are there, we are having fun, eh?
Ndio.
Then of course, si mko kwa club setting, people are coming of course to your table, nini nini, interacting with you guys and all that. And you find, for example, wanakuja, they start interacting with Malo,
Yeah.
with Malo, and I'm there, and kwa sababu ya kinyongo ama sijui nini, then I'm like, I start probably saying bad things about Malo kwa meza, ndio imshushie cheo na mimi nipandishie cheo.
Maro. Yeah. Mm. Mm.
At the end of the day, what I'm trying to put out there is kuna wale friends who see you as a competition, and that is a very, very bad thing.
Yeah. Very, very bad.
Kwa sababu mimi kama beshte yako ni support me, I support you.
Kwenye Mm.
Unaona?
Mm.
Si kuniona kaa competition. You at the end of the day, as a friend, mimi like na vouch for you Muna kuwa successful. Unaona? Na vouch for you Muna ku inaitwaje? Ku prosper for whatever you're doing.
Ndio. Ndio.
And it's the same way for me, unaona? Kwa sababu huwezi ona, for example, we're in the same company, eh?
Mm. Mm.
Si tuna work mimi na wewe.
Yeah.
Aya, kesho niamke nipate, Muna amepandishwa cheo. Na mimi mwenyewe najua vizuri Muna works hard, so he deserves, being promoted.
Mm. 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 Mm.
But what I do ni sasa mimi ndio huyo inaitwa kipepeo posta, umesema inaitwa nini?
Yeah, pikipiki posta.
Pikipiki posta kwa mdosi, naanza sasa kukuchomea.
Mm. Mm. Mm.
Na wewe ni best yangu, but naanza kuza mdosi vitu kama uko sure unajua Muna penye anatoka mimi namjua.
Mm.
So you're my friend, of course I know your secrets.
Mm.
Unajua me, the way I know Muna, he drinks a lot over the weekend, and I don't think that's a good fit for whatever nini nini Monday. Yani unaenda kumchomea because you're always viewing this person as a competition. And you know what happens when you view someone as a competition is that you compete with them.
Yeah. Mm. Mm.
You compete against them.
Mm.
Unaona?
Mm.
Akifanya hivi na wewe unataka kuwa hapa.
Hivi. Yeah. Yeah.
Now tell me, how are you going to progress your friendship?
Huwezi kwanza kufanikiwa na tumeambiwa pia tuwakwepe au tuwaogope marafiki wa mtindo huu. Marafiki wenye wivu mbaya. Maana kuwa na wivu is not bad, kwa sababu wivu mzuri ni kwamba Tamara is always smart and I want to be like her.
Facts. Yeah.
You know, that is wivu mzuri. It's like umetamani kitu ambacho pia in a positive way, maanake inajenga pia.
No.
Wivu mbaya ni ule wa kuwa na kutamani kitu ambacho unajua kukifikia ni ngumu, lakini wakati huo huo unataka kuharibu mtu yule kile kitu alichokuwa nacho yani sijui kimkwepe, sijui kifanyeje. Hiyo ni dalili ya uchawi kabisa.
Kabisa.
Na mtu kama huyo ni mbaya sana, anaweza taka kutoa uhai.
Most definitely.
Kwa hiyo point hiyo Tamara, wivu mbaya ni wivu ambao wa kuepuka, sio tu wapenzi, sio tu marafiki, hata wapenzi. Haitaki kuwa na wivu mbaya. Akishakuwa mtu rafiki yako au mpenzi wako, kwa nini uwe na wivu mbaya?
Facts.
Mm.
And you're supposed to like be helping each other, complimenting each other out here.
Mm.
Na mtu mwenye is your competition, akiona hata mahali umekosea ama unaenda vibaya, they don't tell you, they don't correct you.
Mm. Sure.
And friendship is all about like correcting each other, me boosting your weakness and you boosting my weakness.
Mm. Sure. Sure.
Unaona, to be like a strength, evil.
Mm.
So, and let me tell you something, even you as an individual, if you feel like you have to compete with your friend, then get out of that relationship, man.
Mm.
Just get out. Toka, kwa sababu it's not gonna go far. Kwa sababu jealousy is such a bad thing. Now there's this other category I was say to avoid, eh?
Mm.
Kwa mabeshte. I'm 100% sure na kila mtu ako na beshte anakuanga kwa hii category. Kuna ule beshte anakuanga unhappy 24/7. Yani hana furaha.
Mm.
Yani everything they talk about, hakuna siku utamuuliza conversation na kwa hiyo conversation kukuwe na anything positive. It's always like something negative. Lazima kuna tu ubaya. Oh, analia shida kila saa. Oh, yani you know those kind of people.
Yeah.
And those are people to avoid one because hao ni watu unajua mimi nikishinda nimekuja kwako Muna na kila saa tunakuja na mashida.
Mm.
Oh, Muna, nimelala njaa jana. Kesho nikuje. Oh Muna, sijui nani aniongeleshi. Kesho nikuje. Yani kaza umenuna tu, umefura, yeast, baking powder, all of that. Yani every single time. Unajua ni mtu, unajua kuna kuanga na ile kitu ya energy exchange.
Mm. Mm.
Energy yako ikiwa hapa na yangu ikuwe hapa, ni rahisi sana we kuvuta energy yangu ifike juu.
Mm. Mm.
Lakini kama ni mtu all the time, yani ni giza tu, giza tu, giza tu, giza tu. Hata wewe maisha yako kidogo kidogo utaanza kuona giza.
Yeah. Mm.
You know, like inakuvuta tu pole pole.
Yeah. Sure. Naam, nakuelewa vizuri Tamara, na nakuelewa vizuri sana. End of the day, sina cha kuchangia sana hapa. Zaidi nataka tu kidogo nifananishe watu na wenye tabia. Unajua tumezungumzia umbea.
Naam.
Umbea kidogo uko na tofauti na unafiki.
Naam.
Eh?
Oh yes.
Ushanielewa eh?
Sitaki marafiki. Sitaki sitaki marafiki.
Siwataki na sitaki watu feki.
Sitaki watu fake.
Wanafiki hawanafiki nizaro.
Whoever sang that song. Nizaro.
Yeah. Kuna namna yule msanii kaimba, lakini hii anayoimba Tamara ndio hiyo ninayozungumzia. Wanafiki wabaya sana Tamara. Wanafiki wabaya to the extent wanafiki wanaweza kukuua. Wanafiki ni wauaji. Kukuhamisha maneno wale. Unajua kuna kupeleka maneno bila kuulizwa. Hawa watu wa Mbeya.
Naam.
Kwamba Tamara unajua nini? Hapo producer leo bwana kafika na kipikipiki fulani hapo nje. Hicho kipikipiki kibaya. Wewe unacho? Huo ndio umbea sasa.
Naam.
Huo umbea. Lakini kufika Tamara hivi umeongea na producer? Ah, sijaongea naye. Ah, yule jamaa sijui poja. Unajua alikwambiaje jana? Alisemaje jana? Jana alisema kwamba kama inawezekana hata kuwa nakufanyia show siku hizi. Ah, kwa sababu gani? Ah, producer unajua Tamara alisemaje? Ah, aliziki kufanyia show na wewe. Huyu ni mnafiki.
Oh yes.
Huyu anachukua mambo huku, anapeleka huku, anachukua mambo huku.
Anazipendua.
Huyu ni mgombanishi, mnafiki. Ni watu ambao waga wanapitia shida sana wakutana na watu wa kuwafinya. Wanawekwaga kilinge kabisa, wanafinywa. Wanafinywa kwa nini unakuwa mnafiki? Ushanielewa?
Naam.
That is my point. Kwa hiyo point yangu ni kwamba watu wa zile tabia ulizokuwa unawataja na hawa watu ni wa kuepuka.
Same WhatsApp group.
Na kwa nini uwe na rafiki mnafiki? Yaani ukisema mtu rafiki yako ana mambo ya kinafiki, wewe mkatae. Wewe yani kama yeye anakung'ang'ania, wewe jisogeze tu pembeni taratibu.
Naam.
That's the point.
Ish.
Ah.
Sitaki manafiki.
Siwataki no.
Exactly. Sitaki watu fake, fake people.
Yeah.
Fake friends, avoid those people. Kabisa kabisa 100%. Na kuna wale tu venye umesema there are those also friends, eh? I call them fake friends, eh?
Yeah. Sure.
Friends who, and when I say, unajua kusema fake friends, it's a whole huge category, because a fake friend is someone who does not correct you when you're wrong. A fake friend is someone who gossips about you.
Yeah.
A fake friend ni huyo mnafiki. A fake friend ni ule mtu mwenye yeye ako tu hapo kwa raha lakini si kwa shida. Unajua marafiki nakwanga kwenye shida na raha. Sote tunapendana. It's supposed to be that way. A fake friend is someone who sees you going this way, instead of helping you go this way na ako na uwezo, anakuacha tu unaenda, alafu akae chini akwambie usijali, Mungu ako na mipango. Na alikuwa hapo angekusaidia like usiende to that direction.
Sure.
Hivyo. A fake friend is someone who's never there for you.
Na yeah, na marafiki wengi wanafiki. Na wasanii wengi wana marafiki wanafiki wengi sana.
Oh yes.
Unajua mpaka wimbo utoke, wimbo uwe released, maana yake umetoka kwa producer, amesikilizishwa rafiki. Ah, kali sana, hii kali.
Oh yes.
Hii kali sana. Kweli basi mtu anapata moyo anaenda kutengeneza video. Anaenda kwa director, video inatoka shoti mbaya, rangi imeungua. Ah, hii kali kweli kweli. Yaani ukitoa hii, ah, mbona tunaingia nini? Kuna mashindano wao wenyewe wasanii. Tunaingia kwenye tuzo fulani, tunaingia kwenye kinyang'anyiro. Ngoma inatoka, watangazaji wanaanza kuichambua, media inaonekana mbaya. Sio media mbaya. Umetoa ngoma nzuri, marafiki wako ndio wamesababisha iwe mbaya. Hao ndo wanaokupa suggestions mara nyingi kwa sababu ni watu wako karibu.
Naam.
Kwa hiyo my point here is marafiki wanafiki ni wa kuachana nao, kutengana nao, ni wa kuwaweka pembeni kufanya mambo yako ya msingi, kwa sababu hao watakufelisha maisha.
Most definitely.
Sure.
100%. Now, I have a friend of mine. Of course, nikisema yeye atajijua, but I'm not going to mention the name. Eh? I have a friend of mine. So what he does, he has a friend. Wacha niite huyu beshte yangu Mark. Eh? So Mark ako na beshte. And they're just friends, eh?
Ndio.
Nothing romantic and stuff like that. So Mark comes home the first day. Of course, it's a Tuesday. Amekuja home na pizza. It's Terrific Tuesday in Kenya, right? Tumejoke, hey, yeah, nani amenibuyia? So we eat, we are happy. And we even make a joke like, hey, itabidi umekuwa umeenda huko sasa kila Tuesday, as broke university students at the time, eh?
Yeah.
Yeah. So after that, the next time, bro amedropiwa home na Uber. Na tunamjua yeye si mtu wa Uber, hata hawezi afford Uber. Ni wale maisas.
Sure.
Aya, so Mark comes home with an Uber. They're like, Buddha, nini, si mnajua tu ile mchocho, mchocho, nini, nini. And then I find it like, I think it's very hard for men to do Uber cars.
Yeah.
Okay, very rare. I find it very rare because most of the dudes I know around me use either taxi, boda services, yeah, either the bikes.
Yeah.
So amekuja, buda, rada ni gani? Naambia mjui mimi nimeangukia. The next day, the man comes home, amedungia, yani shoes, like new shoes. And then new shoes na amebeba also another new pair of shoes. Na ni viatu zinatoka ka thao saba, thao saba. Na tunajua vizuri he's a fellow broke friend of ours.
Ndio.
Aya, inafika Friday weekend, nasema, sherehe, sherehe. This guy leaves the house, eh? Akona 0 shillings kwa mfuko. Mnapigangaje sherehe bila pesa yenyewe? 0 shillings. Lakini anakuja the next day, ameshiba, amelewa, na akona extra money. Then of course unamuuliza, buda, kwani rada ni gani? Ambe, manze, unajua anytime na hang out na Kevo, mi vitu kwangu zinakuanga sawa. Like I never risk. Like I never lack. Una get? Na unapata hao ni wale mabeshte wenye every single time, yani wako na wewe kwa sababu ya ile advantage uko nayo kwao, unaona?
Sio kweli.
Like kila saa nikiwa na Kevo mi naweza enda out mahali na nikuwe sorted.
Ndio.
Nikiwa na Kevo naweza enda mahali ni meet wasee. Nikiwa na Kevo naweza pata do. So in short, I'm meaning this kind of friends who always take advantage of you. Na saa zile hauna, saa zile Kevo hana, bro, hautaona nini msee mahali. Nilikuwa namuita Kim ama nani, hautamuona mahali.
Yeah.
Like all of a sudden they disappear.
Na hao wanakuwaga, yani wanakuwaga wajinga kiasi kwamba wakija wakitamani kitu kwako watakipata.
Most definitely.
Mimi nakumbuka kuna kipindi kimoja tulikuwa na rafiki yetu mmoja, yeye alikuwa na matatizo fulani hivi. Shida, okay, siwezi kusema vibaya lakini ndio hivyo.
No.
Kwenye mpango wa kula. Yeye mlikuwa mkipanga masuala ya kula, nakwambia hamna, tuende tukale kwa mtu fulani. Tukale kwa mtu fulani. Sasa yule brother ana mtoto mdogo. Mtoto mdogo hivi. Basi baba tunaenda pale. Vipi kwani tule hapo? Kwani tusiende kula kwetu? Ah, hamna bana, twende. Ni pale kwetu pale. Kwenu wapi? Kwa rafiki yake tu. Pale ni kwetu pale, twende. Fika pale, shemeji, shemeji, shemeji. Sasa siku moja yule brother yule alituita sisi. Like, mimi na rafiki yangu mmoja, akamwambia njooni bwana, kuna jambo nataka tu discuss. Sasa tumediscuss, muda wa msosi umefika, muda wa chakula. Yule jamaa akatokea, yule jamaa ni mbaya, ananusa.
Allah.
Hey, Tamara yule ananusa. Kafika pale kaanza kumchukua mtoto yule brother. Anko, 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 anko. Mtoto yule analia. Baba yake sasa mpeleke kwa mama yake hapo. Hamna bana anko, bila cheza naye mpaka tulilie huyu atatulia.
Allah.
Kwa hiyo watu kama hawa wana mtindo wa yani wewe unaona vipi bana, unaenda wapi? Naenda sasa, amerudi na kitu. Kule namna wanavyofanya kule wanaitwa machawa. Kwa jina jingine tu machawa. Unaona Makaspuli yule chawa yule.
Yeah.
Chawa yule. Yule chawa rais. Sasa yule kama mfano kama wale, lakini yeye ana malengo yake mengine.
Naam.
Ila watu kama wale ndio wana mtindo, wana tabia zile. End of the day anakuwa kwa mtu anaanza kujisogeza to the extent. Yaani kuna muda mwingine wanakera. Yaani wanakera lakini ndio hivyo, ni namna ambavyo yeye amejiingiza kwa amejipachika kwa. Kwa hiyo wanachukua advantage ya rafiki ambaye it's like ashakuwa rafiki yangu, Tamara ashakuwa rafiki yangu na ana hela.
Naam.
Kwa hiyo mimi ni namna ya kujisogeza pembeni hapo na kuganda pembeni pembeni.
Naam.
Mimi nataka niende nje, twende twende wote.
Yeah.
Lengo kubwa ni sereleki yani, slope.
Yeah. And you find those are the kind of people who hawa watu wamekuzoea because they always like take advantage of stuff, eh?
Sure.
Utapata ni mtu anaingia kwako, for example, like amekuja kwako Muna, and ashaingia, ashaanza ku like going through your stuff, hivyo vitu zako ni unakuja unapata amevaa viatu zako, amevaa nguo zako, amevaa kofia, ametoka ameenda.
Yeah.
Alafu ukimuuliza rada ni gani? Ah, sio ni beshte yangu. Ah, niliona tu ni sawa. No, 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 it's not okay. You have to ask for it. You have to ask for it. Ni kama there's this ad I've seen going round on TikTok. I don't know, on TikTok, yeah, of a dude who brought the girlfriend home, eh? It's like a WhatsApp chat, eh? Mama akiuliza nani alichukua gari yangu kwa parking lot kwa sababu watchman amesema gari yangu imetoka. And then the boyfriend says hawajui. Ah, no, the son says hawajui, kumbe the son alileta dem home kuintroduce kwa wazazi, dem akaamua, oh, akachukua gari ya mama akatoka nayo sijui kwenda kumnunulia maua na kumfuelia, na akaenda akagongana akapata accident. Sasa gari ikaharibika. And I'm just saying this, eh? I've introduced you to my space, for example, as a friend, I'm putting it in that context. Nimekuingiza kwa space yangu, which is like my personal, my intimate space. And then wewe you're trying to make the best out of it to your advantage. Wewe unataka, oh, juu nimekuonesha kwangu, Mara moja, you want to be coming anytime you want, even without announcing, bro, utasema kwa hiyo mlango na urudi hata kama niko hapo ndani.
Yeah, sure.
Call, text, tell me you're coming. Wait until I tell you it's okay, kuja.
Njoo.
Because probably I don't wanna see someone.
Anata tumefundishwa kwamba it's like ukienda kwa mtu gonga mlango. Tena ugonge mlango sio ugonge ukae hivi.
Mi kwangu piga simu.
Unatakiwa upige simu na ukifika ugonge mlango.
Ukifika ugonge utarudi.
Njoo, na umefika sio unakuja kwa speed unaingia ndani.
Naam.
Unagonga mlango. Kwa mtu ukifika unagonga mlango afu unasogea pembeni.
Most definitely.
Sio unagonga mlango unasimama hapo unasubiria, unagonga unasubiria. Watu watatoka na vitu vyao, watakumwagia usoni na mambo mengine yawe mabaya.
Most definitely.
Kwa hiyo Tamara, kuna vitu vya kujifunza na kuna vitu vya kuviangalia. Watu kama hao wa kuepuka na watu hivi tumewazungumzia selfish friends wale.
Oh, bado lakini kidogo tu
Hebu twende.
nimekumbuka kuna mtu alisema ukifika kwangu ukipata napika mayai moja kila asubuhi, tafadhali pia wewe kuwa unapika moja, usizidishe, usiende zaidi ya moja.
Nipe hiyo, nipe. Moja ya. Point.
Why am I saying this? Because sometimes the friends who come over, wewe unakuja kwangu for example, see me, I don't have a family for example, and no, like my personal family hivyo, si ndio? So kwangu obviously if I'm living alone, if I'm shopping and I'm still young and hustling, I'll probably do a month's shopping. Hii najua hii shopping hii inani last mwezi mimi peke yangu.
Yeah.
So you come to my house, kwa beshte yangu alikuwa ananiambia beshte yake alikuja, yeye ananuanga hii box ya maziwa iko na I think 12 to 18 packets hivyo.
Okay.
Beshte yake amekuja kwa nyumba, yeye anataka kunywa chai asubuhi, yani Mluya mwenzetu, anataka kunywa chai asubuhi, kunywa chai mchana, kunywa chai jioni.
Jioni.
Na si strong tea, this Chile wants to drink milk tea, yani white tea, African tea, anataka kunywa chai ya maziwa na hanunui maziwa, anatumia maziwa yangu.
Do.
And I'm just like, you understand, umekuja kwangu nikakwambia these are my rules.
Yeah.
Please just stay within lane. If someone cannot do that, like, respect your personal space, sis, bro, avoid those people.
Yeah.
Now tuvuke kwa selfish friends sasa.
Selfish friends. Selfish friends sawa. Wanajijua. Wanajijua na tabia zao wanazijua mbaya kweli kweli. End of the day, watu kama hao huwa wanapenda vya kwao viwe, yani yeye ndio yeye, ya kwamba mimi vya kwangu ni vya kwangu, vya yule vya yule.
Vya kwao.
Lakini pia wewe ukifanikisha, kwa mfano end of the day tunamwona Tamara yuko hapa na amefanikiwa kupata kitu fulani kama vile labda gari, shida inakuwa kwa huyu selfish friend sasa. Selfish friend atapitia shida juu tu ya gari lako wewe. Yaani alitangaza ubaya hilo gari, anaweza hata akalipaka rangi. Na akalipaka rangi kabisa.
Most definitely.
Kwamba end of the day ni nini faida yake? Hakuna faida katika hili. Bali tu unakuwa tu mtu ambaye una roho mbaya na mwisho wa siku utafanikiwa, na mara nyingi hawafanikiwagi.
Most definitely. And you find, kama for example, like in the work environment, which is something that happens a lot out here, unaona? For example, wewe umepata deal, si ndio umeangukia deal, tuseme for example ni kuhost show, eh? Ukakuja ukaniambia, ukienda kwa deal for example, you negotiate with your friends.
Yeah.
Negotiate, sema, ah, na mwenzangu, so we can do the two of us nini.
Yes.
Ukuja uniingize kwa deal yako, hata kama unanika kwa deal for example like as a camera person ama audio show ama makeup ama whatever whatever, si ndio? You do that. But then unapata you do that, but mimi ikifika turn yangu when I get like nikipata deal, hata sitaki kuona yani nataka ikuwe yangu tu, very selfish.
Iwe ya kwako tu. Selfish.
Like I know a friend of mine is good at this. Siwezi yani unataka tu kwe kila kitu.
Kila kitu.
Ni kama mtu akuja akuulize, for example, and this I give as a live example, eh? A friend of mine does videography. Na ameivia, yani ameivia videography kabisa kabisa, si ndio? Aya, na beshte mwingine for example ameivia editing. Na ameivia editing kabisa hata kunishinda mimi. Waona? Aya, gig imekuja. Wanataka interviewers, wanataka editors, wanataka camera persons, videographers, si ndio? Aya, mimi na kimbelembele yangu, of course I can do videography, I can do editing, I can also do the interview, si ndio?
Yeah.
Hii opportunity inataka watu watatu. But instead of me recommending these friends of mine who I know are very capable of attaining at evil, unaona?
Watu watatu.
Mimi kimbelembele yangu nataka nifanye yote peke yangu.
Kwa mwenyewe.
Like you just, it's not good. Have friends who mention you, number one, in rooms full of opportunities. Number two, friends who share. Unaona? Unaona marafiki tu wachoyo. Unaona? Yani unaangalia tu mtu stingy. Yani mimi hata sijui. I can't even explain it. Lakini kuna marafiki wachoyo. Yani mtu mchoyo.
Yeah.
Unaona? Mchoyo hata huyo ni kama hata mkibakisha hewa kidogo haiwezi kusaidia upumue kidogo. Yeye anabeba tu yote anaenda nayo.
And those are definitely, definitely a group of people that you should avoid.
Mm.
Unaona, like avoid those people kabisa kabisa. And as we wind up, unajua urafiki always has, yani I'm supposed to be there for you, you're supposed to be there for me. Unaona?
Yeah.
But kuna wale marafiki wenye, yes, but kuna wale marafiki wenye wanakupanga tu pending always.
That is the meaning of friendship. Mm. Mm. Mm.
Ah, Muna, let's go out, nini nini, uko free lini twende out? Wewe mwenyewe tu wajisemea tu, I'm free on Saturday.
Mm. Mm. Mm.
Kifika Saturday, Muna ako wapi? Amedisappear. A whole year, the same same.
Mm.
Aupate, for example, tuko pamoja, we're just doing something, then all of a sudden Muna is nowhere to be seen.
Yeah. Mm.
And you're supposed to be there probably for support and everything, ni nini. Yani kuna hao kuna tu hiyo caliber ya they are never there for you, but they always expect you to be there for them.
Mm. Yeah, sure. Sure Tamara, na sina cha kuongezea sana, lakini watu kama hao wapo kwenye jamii na wapo kwenye maisha yetu ya kawaida. Yeah. Kwa hiyo kikubwa ni kujiepusha hizo tabia. Tamara akazungumza mengi mazuri makubwa. Kikubwa ni kujiepusha hizo tabia.
Yeah, most definitely.
Ya, hizo tabia zinarekebishika kwa sababu hatujaumbwa na mioyo hiyo, hatujaumbwa na hizo tabia. Zinarekebishika, yani ni wewe tu kukaa chini kuona kwamba hichi hakifai, hichi kinafaa, twende sambamba.
Most definitely. And finally, I'd like to tell you guys to avoid friends with bad reputation as well.
Mm.
Unaona? Kwa sababu at the end of the day, it's a saying I don't believe but could make some sense. Eh?
Yeah.
Ukitembea na mtu anayejulikana kama malaya hodari, chances of you also being called a malaya ni ziko juu.
Mm. Mm. Ziko juu.
Unaona?
Sure.
Ukitembea na watu wenye akili yao iko, yani they have good brains, imepanuka.
Imepanuka. Mm. Mm.
You are going to be associated as someone who has brains.
Mm.
Unaona?
Sure.
Ukitembea na walevi sana 24/7, even if you don't drink alcohol, people are going to say people are going to brand you as a mlevi.
Mm.
So all I'm saying is, if you can get friends who have good reputations, well and good. But kama kuna mabeshte wenye everything about them is negative, hata weka question marks.
Mm. Mm. Sure.
Avoid those people. You might not end the friendship 100%, but you can try to just evil, put it on the low.
Mm. Mm.
Unaona kabisa. Try avoid like being seen in public with this kind of people. Kwa sababu watakuharibia kabisa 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 kabisa.
Yeah.
Anyway, the comment section as usual is always open. What kind of friends do you keep? What kinds of friends do you get rid of? Please feel free to tell us on the comment section below. Most definitely. And also tell us some of the things you feel like you should look for forward. No, you should look out for in a friend. Ndio ujue ni mzuri, ni mbaya, huu ni wa kuavoid, huu ni wa kusonga naye.
Mm.
Most definitely.
Most definitely.
Yes. It's good to find people who believe in you.
Most definitely. Yaani mimi napenda ulivyozungumza neno.
Yeah.
Ni sahihi. Ni vema pia kutafuta marafiki ambao wakuamini. Ulikuwa unaendelea. Mm.
Yes. And I'm saying find friends who believe in you, who support your dreams.
Mm.
When you are evil. And this message is not only for young people. I'm also talking about the old, the elderly people.
Yeah. Sure, sure.
To you, Mama Nani, to you, Shosho ya Nani, to you, young, yani, it's just a general message to everyone, because your friends contribute, the people you associate with, who are mostly your friends, contribute a lot even to your future.
Mm. Mm. Mm.
Wajua, ukija kwa harusi yako watakao kuchangia wengi ni marafiki zako kushinda family members.
Mm. Ndugu, wakati mwingine hata kushinda ndugu ya
Yeah. When it comes to a funeral or something, when it comes to watawakuzika ni marafiki zako, and they're the ones who need a lot to you.
watakao kuzika ni marafiki zako. Mm.
So build each other. Convoy is never one car. It has a lot of cars. So mnajengana nyinyi wote.
Sure. Mm.
And as usual, avoid those people who we've mentioned. And thank you so much for chilling with us. This has been the Chill Zone, of course, with me, Tamara, and Muna Shwai.
Shwai was in the building.
So have yourself a fantastic weekend.
Mm.
You're seeing this on a Monday, on a weekday. Have yourself a fantastic weekday. And we love you.
Mm.
Love. Love, peace, and unity.
For all. Ah, okay. Love, peace and unity.
Exactly. Adios. Bye-bye.
Bye bye.